Kuna kipindi fulani nimekuwa nikimwomba Mungu juu ya jambo moja ambalo kwa wakati huo lilikuwa ni muhimu sana. Nilimwomba Mungu anijibu, lakini cha ajabu, kitu cha kushangaza, sikuona majibu yoyote kwenye ombi lile. Licha ya kwamba niliomba zaidi ya hata mara 7, 8 na kuendelea, lakini sikuona hata dalili ya kujibiwa kwenye ombi lile. Ndipo nikaona hii si kawaida, mbona nimekuwa nikimwomba huyu Mungu mara nyingi na amekuwa akinitendea na ananijibu kwa wakati. Kwa nini jambo hili nimekuwa nikimuomba na Mungu anashindwa kunijibu? Ndipo nikasema hapana, lazima nimuulize Roho Mtakatifu ni kitu gani kimejificha kinachozuia majibu yangu kuyapata. Roho Mtakatifu akaniambia si kwamba unaomba vibaya, maana nilifika mahali nikaanza kuwaza labda yamkini ninaomba tofauti. Maana kuna mahali kwenye Biblia ilisema, tazama mnaomba wala hampati kwa sababu mnaomba vibaya ili mtumie kwa tamaa zenu. Sasa nikasema la yamkini kuna mahali ninakosea kwenye kuomba. Ndiko Roho Mtakatifu akaniambia haukosei, lakini kuna ombi moja nitakuelekeza uende kuliomba, na ombi hili litakuwa sababu ya kwenda kujibiwa ombi uliloliomba kwa muda mrefu. Nikamwambia Roho Mtakatifu ni ombi gani? Akasema kwa siku 3 utaamka saa 9 usiku na utamwomba Mungu hivi, utamwambia ninaomba unitenge na yoyote ambaye si sahihi kwenye maisha yangu, kama ni rafiki, kama ni yoyote, ninaomba Mungu nitenge naye. Nikakubali na nikatii, nikaingia kwenye haya maombi ya siku 3, nikaomba ili ombi, nikamwambia Mungu, ikiwa kama kuna mtu yoyote kwenye maisha yangu sio sahihi, ninaomba unitenge naye. Wakati ninaomba ombi hilo, sikuwa ninatarajia kama kuna watu wanaweza wakaondoka kwenye maisha yangu, lakini after, baada ya kumaliza, haikuchukua siku nyingi, nikashangaa watu wangu wa umuhimu ambao kwangu nilikuwa nao karibu wakaanza kila mmoja kuchukua njia ya kwake. Nikawa najiuliza ni kitu gani kimetokea, nikiwa nimesahau ya kwamba kwenye chumba cha maombi nilimuomba Mungu anitenge na mtu yoyote ambaye si sahihi. Ilifika mahali nilijisikia vibaya, lakini ikabidi nikubali ukweli wa kile nilichokiomba. Baada ya hao watu kuondoka, ndipo Mungu aliponijibu lile ombi nililokuwa nikimuomba. Nikamuuliza Roho Mtakatifu, kitu gani kilikuwa kinazuia kipindi kile Mungu kunijibu na akaja kunijibu kipindi hichi? Akaniambia kuna aina ya watu wakiwepo kwenye maisha yako, kuna baadhi ya vitu ukimwomba Mungu hawezi kukupa. Nikamuuliza kwa nini? Anasema hao watu wanakuwaga sababu ya kuharibu majibu au kuharibu baraka ambazo Mungu huwa anawapatia. So Mungu ili akuepushe wewe na akusaidie wewe, huwa anaanzaga kuwatenga kwanza hawa wasio sahihi, lakini anatamani kwanza akusikie wewe kwa kinywa chako.